Mheshimiwa Mbogo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa na mimi pia nafasi niweze kuchangia kwenye bajeti ya Wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na watendaji wote chini ya wizara hii kwa kazi nzuri na kubwa ambayo wanaifanya ya kuwaunganisha Watanzania katika habari ya barabara na system nyingine ambazo tunaendelea nazo kwenye habari ya uchukuzi. Mimi niwashukuru. Nimeona tumetengewa pesa ya barabara ya Chato Nyamirembe ambayo juzi nilijibiwa hapa kwenye nyongeza ya maswali bilioni 2.3. Kwa hiyo naamini maandalizi ya ujenzi yanaanza sasa, angalau mnaweza mkatufungua ili mizigo yetu ianze kupitia katika bandari ya Nyamirembe tunapokuwa tunataka kusafirisha bidhaa au mizigo kuelekea nchi nyingine za Afrika Mashariki. Lakini pia nishukuru kwa kutenga bilioni takriban 15 kwa ajili ya ujenzi wa barabara yetu ya Rusahunga kuelekea Rusumo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi labda sasa nijikite kwanza kwenye kuelezea habari ya barabara na ujenzi wa reli zikiunganishwa zote pamoja. Nimejaribu kufuatilia na nikaulizia mizigo ambayo imepita katika bandari yetu ya Dar es Salaam ikielekea nchi hizi za Kongo, DRC, Kongo, Zambia, Malawi na nyingine ambazo tunazihudumia kama Rwanda, Burundi na nini. Mizigo iliyopita Tunduma mpaka mwezi wa 4 tunaingia ikivuka kwenda nje ni takriban tani milioni 3,967,850 zikienda katika nchi almost 4. Lakini mizigo ambayo imevuka katika boda ya kwenda Burundi na Rwanda ikipitia Rusumo ni takriban tani milioni 1,969,104. Lakini mizigo ambayo tumevusha kupitia Mwanza tukiipeleka Uganda ni takriban. Mheshimiwa Naibu Spika, kupanga ni kuchagua. Lakini pesa ambayo inawekezwa kwenye hizi barabara ni ya Watanzania wote. Watanzania wanakatwa pesa hii kwenye kodi zao, hatimaye wanachangia maendeleo na maendeleo yanaenda huku. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia Mheshimiwa Spika, tumewekeza katika ujenzi wa reli, lakini reli hii inaenda sambamba na reli nyingine ya zamani mpaka inafika Isaka. Sasa badala tungeunganisha SGR mpya tukaanza kupeleka Rusumo, tunajenga tena kipande kingine cha reli kilomita 341 kinaelekea Mwanza, ambapo mizigo tuliyoisafisha kwenda nje ni takriban tani 152,000. Tunaacha anayetuingizia tani 1,900,000 na kumbuka baada anapitisha Uganda mizigo mingine anaingiza kwake. Kwa hiyo nikasema kipindi tunapanga mipango yetu sawa, imeshafanyika. Lakini tunapokuwa tunapanga mipango tuangalie interest ya nchi. Yaani hii ni biashara, unajua. Huwezi kuwekeza pesa nyingi sehemu ambayo haitakulipa kesho wala kesho kutwa. Wabunge wengi wa mikoa huu ya Nyanda za Juu Kusini wameongea. Tuna tani zaidi ya milioni 3 point something zinaelekea kule. Tunapokuwa tunajaribu kuangalia jinsi ya kuhudumia majirani zetu na tuwapelekee mizigo, tuangalie ni nani anatusave more na ni nani anaingiza kipato kikubwa. Tukiweza kwenda na hiyo inatusaidia. Kwa mfano, tumekuwa na SGR. Reli yetu ya zamani bado ipo. Kwa kuna baadhi ya maeneo hizi reli zote tungejaribu kuangalia jinsi ya kuiboresha Isaka pale, tukaifanya ikawa hub kubwa. Tunaweza tukapeleka mizigo ikafika pale, tuka offload, tukawa na system ndogo ya kutoa mizigo pale na kuipeleka Mwanza kwa sababu pameshakuwa karibu, alafu tukaunganisha reli nyingine inayopeleka kwa wenzetu hawa ambao itakuwa SGR kwa ajili ya kufikisha mizigo huko mbele. Na yasema haya ili tujaribu kuyaona tutakapokuwa tunapanga kwa baadaye iweze kutusaidia.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Lakini pia
Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kulingana na mchango ambao mchangiaji anachangia Mheshimiwa Ezra Chiwelesa na takwimu ambazo amezitoa kwa kuangalia namna korido ya Tazara ambavyo inasafirisha mizigo mingi kupeleka soko la SADC, ni dhahiri kabisa kwamba vile vichwa vya treni ambavyo vimepungua kwenye reli ya Tazara serikali inapaswa kuangalia, lakini na zile injini za treni kwenye reli ya Tazara zinapaswa kuongezewa kwa sababu reli ya Tazara inaonyesha inaleta tija sana kulingana na takwimu ambazo mchangiaji amechangia kwamba taifa linapata mapato makubwa kupitia korido ya Tazara. Kwa tunaomba serikali iangalie hapo.
Mheshimiwa Ezra, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa naipokea, naomba niendelee. Sasa wazo langu nililokuwepo nalo Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa sababu tumeona nchi mbili za Rwanda na Burundi zinatuingizia pesa nyingi kutokana na usafirishaji ambao tunaufanya tukivuka kupeleka mizigo kwao. Hapa tumeona kwenye ripoti hii ni kilomita 495 tu. Nimuombe Mheshimiwa Waziri na watu wake sasa wakae waangalie jinsi ya kufungua ukanda huu, watujengee reli SGR kutoka Isaka ipite pale Nyakanazi ikakamate Rusahunga, Rusumo, hatimaye mizigo hii sasa iingie Rwanda na Burundi kwa kupitia njia hii ya reli. Itatusaidia na itarahisisha biashara kati yetu sisi na Rwanda na Burundi, kwa sababu package huku ni kubwa. Nyingine kipindi mnaboresha Tazara mnaenda huku, na sisi mtukumbuke muweze kutujengea pale. Lakini baada ya kulisema hili habari ya reli na usafirishaji, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nirudi kwenye jambo moja. Mimi na declare kwamba nilikuwa mfanyakazi wa Air Tanzania zamani, na ndio sehemu yangu ya kwanza nilipoanzia kazi. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu na cha waliokuwa wafanyakazi wa Air Tanzania waliostaafu. Hili jambo nimelichangia bajeti iliyopita Wizara ya Ujenzi. Tuwaonee huruma hawa watu. Wametumika kwa uaminifu, hata kama shirika lilikuwa linayumba hawakuliumbisha wao. Wao walifanya kazi yao kwa uaminifu, pesa yao imekatwa. Mtu anakatwa PPF leo anastaafu humlipi, mwingine mpaka anakufa anadai madeni. Shilingi bilioni 5 tu iliyobaki sasa hizi, nadhani bilioni 5 au bilioni 6 point something. Niombe waziri, unapoenda hapo wako naenda huko, hata mimi kesho naenda huko, lazima tuwakumbuke hawa watu. Tunapokuwa tumekaa kwenye hivi viti leo tukiwa bado na nguvu ya kufanya kazi, wastaafu kama wanalalamika, tusifikiri kwamba sasa tutazeeka, tunaelekea huko. Haya yatatukuta hata sisi kesho, tutatafuta watu wa kutulilia. Kwa niombe ili mliangalie kama serikali hii ni pesa yao walikatwa. Nimeshasema hapa, hii ni mara ya pili, please naombeni watu hawa walipe pesa yao. Kama wanapumzika, Mwenyezi Mungu anawaita wapumzike kwa amani bila manunguniko. Mambo mengine tunashindwa hata kupata maendeleo kwa sababu ya watu wanalalamika kwa ajili ya hili shirika. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, iko habari Mheshimiwa Rais alishaelekeza hili jambo. Kwa hiyo tungeomba fast track issue ya kutoa hizi ndege kutoka wakala wa ndege wa serikali zikae chini ya Tanzania. Air Tanzania huyu ana madeni. Air Tanzania bado mnambebesha mzigo. Kesho unataka afanye gawio. Huyu Air Tanzania anatengeneza faida lini? Yaani ndege umenikopesha kwa business plan ambayo ulitengeneza wewe bila kunikonsati. Umenipa ndege unaambia nizioperate. Ruti nyingine ndio hizo ni za kisiasa zaidi. Huyu Air Tanzania atakufa. Kwa ninachoomba ili kumboost zile ndege zirudi kwa Air Tanzania kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, ili sasa Air Tanzania iweze kufanya kazi hii katika hali ya biashara na ishindane na washindani wengine ambao katika huu ukanda. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Spika, liko jambo. Kila ripoti ya CAG imekuwa inataja hasara ambayo tunapata kwa kulipa penalty kwa wakandarasi. Mheshimiwa Waziri, umekuwa katika maji nakumbuka, na sasa hivi uko ujenzi. Bahati nzuri na mimi ni mhandisi, vitu hivi navielewa vizuri. Shida kubwa tunayopata Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haifanyi communication na watu ambao inafanya nao mikataba. Yaani wakisha kusainisha mkataba, wewe ni adui. Wanachofanya ni kukutegeshea ukosee sehemu wa kuadhibu. Lakini kitu cha kujiuliza, kipindi CAG anaripoti hapa kwamba serikali inalipa penalty, tumeshaambiwa kwamba liquidated damage wakandarasi wa no default wanalipa shilingi ngapi serikalini? Mkandarasi yeye anafuata mkataba. Nikiona na expire contract yangu na expire kesho kutwa, na kuandikia barua kuambia nina shida 1 2 3 naomba ni extend. Lakini serikalini nikishaleta invoice hunijibu chochote, husemi chochote, mpaka siku inakuja penalty ndio tunaanza kusumbuana.
Asante, asante kwa mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mbogo.